Kwa jina kamili naitwa Christopher John, ni mkazi wa Vingunguti. Matukio kama haya tunasikia kwenye vyombo vya habari na pia yakatokea hapo mtaani kwetu kwa jirani. Kwa hiyo katika matukio yale baada ya kutokea ikatokea kamata kamata ya usiku. Sasa mwanangu katika siku hiyo ya tukio alikuwepo katika kushangaa shangaa katika ule mkusanyiko. Mwenyekiti kauli mbiu yake akasema kwamba tutakamata vijana Vingunguti wote usiku. Sasa mwanangu akanambia, baba, mimi siwezi kukimbia kwa sababu sijafanya tukio. Na kweli hajakimbia. Isipokuwa sasa ilipofika usiku mida ya saa 7 wakaja hapa wamevamia, na wamevamia kama panyarodi. Kwa sababu hakuja kuona mjumbe, hakuja kuona search warrant, wakavamia hapa, wakamchukua mwanangu wakaondoka naye.
Sema kweli kuna namna, kuna wakati alikuwa amekengeuka kidogo.
Huko siku za nyuma huko. Sasa na historia yake yani kwamba historia yake kwa kuwa ilishakuwepo kule kwa mwenyekiti.
Ana umri gani? Ana historia yake? Ana historia ya polisi. Okay.
Kwa sababu mwenyekiti ana majina ya watu hao. Umeona eh? Kama ana majina ya watu hao, kwa hiyo ilivyotokea tukio naye akampitia.
Okay. Mwanao amewahi kukamatwa mara ngapi?
Hii mara ya pili.
Mara pili. Okay. Na tukio la kwanza lilikuwa ni tukio gani?
Tukio la kwanza. Tukio la kwanza kwa sababu mara nyingi wanavyokamata wao wanaweza kukukuta tu kama vile umekaa pale. Hajawahi kukamatwa kwenye matukio sema kwa ujumla.
Hilo tukio la kwanza lilikuwa ni tukio la nini? Yani alikamatwa, alikuwa ni anatuhumiwa na nini?
Mara ya kwanza alikuwa amekaa maeneo yale pale. Umeona eh? Alivyokaa maeneo yale pale, walivyokuja sungusungu wakamkamata. Tena akiwepo na mwenyekiti bila shaka. Walipomkamata wakampeleka polisi. Kumpeleka polisi na kuja kwenda kule kwa mpelelezi. Nikamwambia mwanao ana kesi ya kutishia kuua.
Kesi ya mwanao unaifuatilia?
Kesi ya mwanangu nimeenda mara ya kwanza kwa mpelelezi, akanambia kwamba ana kesi iko kwenye uchunguzi. Kwa hiyo na mimi niko kwenye kazi nje ya mji hapa. Nalala huko huko. Sijaifuatilia hivi, nimerudi jana ndio nilikuwa nataka nianze kufuatilia, ndio na nimebahatika kukutana na waandishi wa habari.
Okay. Ni ngumu kiasi gani kumlea mtoto katika mazingira kama hayo? Wewe kama mzazi ambaye umepitia kuwa na mtoto ambaye kidogo haiko sawa kwenye maadili na hilo mwenyewe umekiri, ni ngumu kiasi gani as ulivyopambana nayo kama mzazi?
Yaani inaumiza.
Kuwa mkweli ili wazazi wengine.
Yaani inaumiza sana. Unatamani kusema kwamba ingekuwa kiumbe kingine kama kuku au nini nile nyama basi. Lakini sasa kwa sababu ni mwanadamu, na namwambiaga pia nikikuchukulia hatua, nikikuua au nikikuumiza mimi wewe nitafungwa mimi. Kwa hiyo mwanangu, naomba badilika, sipendi tabia hizo. Kwa hiyo nimejitahidi kadri iwezekanavyo. Lakini ashukuriwe Mungu kwa huku tunakoelekea kutokea pale alivyokuja mwenyewe kupiga magoti, baba samani, na achana na mambo yote, sasa hivi nataka nijifunze umeme, na kweli nimemsamehe, yani nimemsamehe kabisa kabisa na amebadilika.
Alikupiga tukio gani hilo mpaka utamani kumla nyama? Alikupiga tukio gani mpaka
Yani ule ukaidi. Yani ule mtu unavyomueleza hivi, unajua ukishakuwa mtu mzima unajielewa. Ukiambiwa jambo basi wewe unaelewa. Sasa kama hutaki kuelewa, kwa kweli inakuwa kero.
kama mtoto wako ameoa na Panya Road ungejisikia?
Inaumiza sana. Inauma. Inaumiza. Hamna mtu ambaye anapenda kufiwa katika mazingira kama hayo.
Na yako ya familia kwa ujumla?
Mke wangu amefariki. Watoto wawili wako kwa bibi yao. Watoto wawili ninao hapa. Na kimahitaji wanapata mahitaji kwa mama yao mkubwa kwa sababu hapa kuna mpishi.
Okay, mama.
Huu mwaka kama watatu hivi.
Okay. Okay. Na wewe unajua na nini?
Mimi najishughulisha na shughuli za ufundi.
Kwa mara nyingi unakuwa huko nyumbani.
Mara nyingi niko nyumbani. Niko nyumbani kwa sababu site zinatokea mara chache chache sana. Hii kama kwa kipindi hiki ndio niko site.
Mzazi kama yule ambaye mtoto wake amefariki kutokana na Panya Road, na yeye wito wake ni jeshi la polisi liongeze nguvu kwenye kukamata kamata na kuwahoji watu. Nguvu inayotumika unahisi na inatosha?
Nguvu natumia. Hebu swali lako.
Nguvu inayotumika na jeshi la polisi kwa ajili ya kupambana na watu kama hao inatosha?
Na jeshi la polisi.
Wewe kama mzazi, mwana mzazi.
Kutokana na mazingira ambayo yametokea, inabidi Inabidi tukubali kwa sababu hata sisi wenyewe yani katika matembezi yetu tunakuwa tunatembea, tunakuwa na uhuru. Yeah.
Wasiwasi utaondoka.
Wasiwasi utaondoka. Inaumiza sana. Inauma. Inaumiza. Hamna mtu ambaye anapenda kufiwa katika mazingira kama hayo.
Na unataka kwa maneno ambayo alikuwa anaendelea awe mfano wa kuiga kwa watoto wako wengine?
Hapana, sipendi. Yaani sipendi iwe mfano wa kuiga kwa watoto wengine. Kwa sababu hakuna mzazi anayependa mtoto wake aharibike. Hamna kabisa hiyo kitu.
Una wito gani sasa kwa serikali ambayo sasa hivi inaendelea na jitihada, lakini pia jeshi la polisi ambao limekuwa likiendelea kuweka hali ya usawa, kwa sababu wewe unaona kama mzazi hali yako unavyosema kwamba mtoto kama hivyo anavyokusumbua, lakini unakuta kwamba wakiwa wengi na wenye tabia tofauti tofauti, matukio kama yale yanakuja yanatokea. Huwezi kusema ni mtoto wa fulani amefanya, mtoto wa fulani amefanya, lazima uchunguzi ufanyike. So una wito gani kwa serikali na jeshi la polisi kwa ujumla?
Mimi wito wangu kwa serikali na jeshi la polisi kwa ujumla kwamba wakimchukua mtu ambaye anatuhumiwa, basi uchunguzi ufanyike kwanza kwa haraka ili apate kuachiwa kule kama kwa dhamana au kwa nini, kwa sababu mpaka sasa hivi hata ukienda kwa mwenyekiti barua ya dhamana hupati. Naona? Kwa hiyo mimi wito wangu yani kwanza kukamata kwenyewe, inatakiwa mtu akamatwe kwenye tukio. Yaani kama umemkuta kwenye kijiwe cha kuvuta bangi, kama umemkuta kwenye msururu wa Panya Road, Lakini sasa mtu unamkuta amelala ndani, isipokuwa anakamatwa kwa historia zilizopita.